Seneta yuko sawa, hayuko sawa? Bas mimi nitaka niseme machache kwanza, alafu nimwalike naibu wa rais. Kwanza mimi nafurahi sana kurudi hapa Galole kwa sababu juzi tu nilikuwa hapa. Hata nikiingia pale Your Excellency, kuna mtu ameniambia bana, sahii umekuja Galole mara ya 4. Ile kitu nitaka niwaambie watu wa Galole, uongozi wa William Samoei Ruto ni uongozi wa kutuma viongozi kwa ground. Umeelewa? Sasa mimi nataka niwaambie nitarudi hapa tena na tena na tena kwa sababu niko na instructions kali sana za kuboresha mambo ya uvuvi, mambo ya madini, mambo ya blue economy, fishing, shipping and maritime affairs. Mnataka nirudi hapa tena? Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nasikia Wakenya wengine ambaye tunawaheshimu sana wakipiga kelele sana. Kitu ambaye imepata attention yangu, kitu ambaye imepata attention yangu, na nataka watu wa Galole wasikie kwa makini. Kuna watu katika karne hii miaka 62 plus 3 plus baada ya uhuru wanaweza kusimama na mtu ajipige kifua aseme sisi tuko nambari hii, sisi ndio wengi, sisi tuko milioni 8, sisi tutatawala Kenya, sisi tutaamua nani ndio rais, nani atakaa miaka 5, nani atakaa miaka 10. Mimi nawataka niwapatie ujumbe wa kutoka Galole. Wanasema sisi ni wachache. Si wanasema hivyo? Sisi ni nini? Lakini safari hii sisi wachache tutahesabiwa. Na sisi wachache tukihesabiwa, sisi wachache ndio wengi. Tumekubaliana hapo? Wachache watahesabiwa na wachache ndio nini? Wengi. Kwa hivyo nataka kuambia wajue safari hii kumeharibika. Kama ningemkuwa Mkikuyu ningemwambia ni kwa dhokire muno. Kumeharibika mbaya sana. Maana wakikuja tunakuja. Wakitukujia hivi tunakuja. Wakileta tunaleta. Wakirusha tunarusha. Wakirudisha tunarudisha mpaka watuelewe. Si namna hiyo? Mimi nataka niwaambie, mimi nahakikisha kwamba usawa wa taifa, usawa wa taifa, hiyo value ambayo is instilled on us by our leaders, both the president and the deputy president, tutaishughulikia. Mkenya ajisikie yuko sawa pale alipo. Si namna hiyo? Kukijengwa barabara Uasin Gishu, Tana River ijengwe. Ikijengwa Nyeri, Kilifi ijengwe. Ikijengwa Kisumu, Taita Taveta ijengwe. Ikijengwa kwengine na kwengine zifanye nini? Zijengwe. Tumekubaliana? So mimi nataka niwaulize watu wa Galole, mimi mkiniangalia hivyo mnaniamini mimi? Mnaniamini? Kama mnaamini nionyesheni kwa mkono namna hii. Nataka niwape ushauri watu wa Galole. Mpango wetu wa siku za usoni uko safe, uko pahali pazuri katika mikono ya rais wetu William Samoei Ruto. Tumeelewana? Tumeelewana? And I want to tell you, ukitaka kuona kipimo cha waziwazi hivi, unajua watu ambaye wanajiona wao wako wengi wanachukua maendeleo wapeleke kwao zaidi, watu wachache wafinywe, sivyo? Ndio waoneshe faida ya kuwa wengi. But the president has now changed that. Sahii tumekuwa hapa, mimi mwenyewe nimekuja na rais hapa Tana River mara mbili already. So anakuja hapa kubadilisha, ndio tuweke usawa wa kimaendeleo na wa kisiasa. Ndio baadaye mtu kama mimi Hassan Ali Joho nikiamua nataka kuwa rais wa Kenya niwe na nafasi, ama mwelewe hiyo, so that every community in this country, however small your community may be, you must feel that you have equal rights like any other Kenyan. Si namna hiyo? Sio kwa sababu mnajihesabu mko wengi na sisi wachache. Wachache ndio wengi. Na wachache watashikana, watasimama nyuma ya William Samoei Ruto. Tumeelewana? Na tumeona hiyo mfano ya Raila Odinga na William Ruto. Si hao walipigana kisiasa? Si ndio? Hata mimi nilikuwa mnoko. Mimi nilikuwa kulala, mara nyingine nikiangalia video zile kwa naongea hata nashangaa. But here we are today. Tuko hapa sahi. We have shaken hands with our brothers and sisters Kwa sababu ya nchi yetu. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Mimi hapa niko ni waziri wa serikali ya William Ruto. Bosi yangu yuko hapa is the Deputy President of the Republic of Kenya and the Deputy President to Dr. William Samoei Ruto. Tunafanya kazi ya kuunganisha Wakenya. Sasa nataka niwaulize watu wa Galole, mtatembea na sisi? Mtatembea na mimi kwanza? Mtatembea na Dr. Professor Kithure Kindiki? Mtatembea naye bega kwa bega, sawia, sambamba, nyumba kwa nyumba, boma kwa boma, kama noma noma, kama mbaya mbaya, kama noma noma, kama mbaya. Sasa nataka kabla niite naibu wa rais, nataka nikwambie Your Excellency, sisi hapa kwetu jimbo la Pwani hatuna ukabila, hatuna chuki, hatuangalii watu na udini, kila mtu ni binadamu. And here truly is the definition of diversity. Sasa wale ndugu zangu ambao wanaishi hapa wa kutoka hapo maeneo ya kwako, umemsikia Mungatana anasema ni jirani na Tharaka Nithi. Sasa kuna watu wako hapa, and to be fair to them, I'll give them 2 minutes waimbe tu kwaya yao. Tafadhali, tafadhali, mbona mnachelewa? Itaruka hii nafasi nyinyi. Kujeni hapa mbele, hapa, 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 hapa. Sekunde ni ngapi? Sekunde, nani ndio kiongozi wa kwaya? Yuko wapi? Aya, sekunde ni 2. Sekunde ni 2.
Nandakia kemero ele thambwana mbie. Eneli ele ole. Nandakia tharaka ele thambwana mbie. Eneli ele ole. Nandakia tharaka ele thambwana mbie. Eneli ele ole. Murakwa tharaka ele thambwana mbie. Eneli ele ole. Nandakia tharaka ele thambwana mbie. Eneli ele ole. Adaizo nandakia kemero ele thambwana mbie. Eneli ele ole.
Haya. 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 Wait, relax basi. Kuja, you need to tell me what it is. Well, Madam Joe. Your Excellency, nimejichongea hapa. La mwisho, Galole oye! Galole oye! La mwisho nataka niwaulize. Nataka niwaulize wana Galole. Mnanisikiza? Pande hii mnanisikiza? Wewe afande. Afande relax. Afande, nataka niwaulize wana Galole. Sisi tuko tayari kupigana vita ambayo sio vyetu. Tutapigana vita ambayo sio vyetu. Vita vyetu ni nini? Vita vyetu ni njaa, mambo ya mashamba, mambo ya wavuvi wetu, mambo ya barabara zetu, mambo ya maji, mambo ya ukulima, mambo ya maendeleo. Vita vao wapigane wao wenyewe. Tumekubaliana? Watu wa Galole wanasema vita vyao wapigane wao. Vita vyetu ni vita vya kupigana na umaskini, vita vya kupigana na afya bora, vita vya kupigana na njaa, vita vya kupigana na maji, vita vya kupigana na barabara na miundo msingi, vita vya kupigana na usawa katika taifa. Vita vyao ni vyao.
Vyetu ni tofauti. Your Excellency, utanisamehe sana lakini nimejichongea kwa sababu nimeita watu yako, watu ya hapa wamesema pia wao wako na kitu kidogo. Tafadhali panda hapa juu. Hold my hand. Come. Very good. Endelea. But be quick, eh?
Chanani Day School Fraternity are humbled by your visit. We only see you on TVs and hear your voice in local FMs. But today, you are here with us. What a great honor.
Welcome our guests,
Our MP, our Deputy President,
our ministers, His Excellency Kithure Kindiki,
our role model. Do you know we love you? We cherish you.
We admire you.
Haki si nyinyi ni wahindi. When I grow up, I want to be.
When I grow up,
I want to be Said Buya Hiribae and His Excellency Kithure Kindiki. A selfish gentleman, full of vigor.
We need development, empathy, madalila,
Kibao, tele, mingi, leadership skills nazo. We truly admire you. Our Deputy President, our MP, the largest county in our country, has several challenges. Our county is growing fast in population with over 3,000. Tunaishi kama maskota, hata title deeds hatuna. Minister wa ardhi ametutupa. Tuko tofauti na Wakenya wengine, kwani maana Tana River ni umaskini. Tana River tunaishi Somalia. Help our MP. Tunajua unao uwezo. When I grow up, I want to be. When I grow up, I want to be Said Buya Hiribae and His Excellency Kithure Kindiki. Our Deputy President, Galole student has been learning through CDF kit. Wanafunzi wanasoma bure bila malipo. Shule nyingi zimejengwa na CDF. Sisi pia ni product wa CDF. Tumesikia serikali wanataka
kuitoa jemeni. Sisi wa Galole constituency tutasoma kweli. Maisha yetu yanajua CDF inatoa umaskini. Serikali yetu mkiitoa ndoto zetu tutatimiza. When I grow up, I want to be.
Our Deputy President, with the help of our governor, His Excellency Dhadho Godhana, 10 years bila vita, kabila mbili kupigana bila msingi wa maana, kila wakati wa kura Tana River ni vita. Kongole gavana wetu na Said Hiribae, tumekaa kwa amani na tunamaliza kwa amani. Hata maandamano hatukuwa nayo, biashara zetu zimefanywa nywee. When I grow up, I want to be. When I grow up, I want to be Said Hiribae His
and Excellent Kithure Kindiki.
Our Deputy President, Tana River County, tunadhulumika, job opportunities hatupati vilivyo.
Umaskini
watumiza. Wana MP anatulipia karo ya kusoma na kazi hatupati. Kwa ukulima maembe yanaoza, hatuna,
maembe, soko la maembe watu kutoka bara
wananunua maembe kwa shilingi 2, shilingi 2.
Tutaendelea lini? When I grow up, I want to be. When I grow up, I want to be Said Buya Hiribae and His Excellent Kithure Kindiki. Finally,
mgeni njoo, mwenyeji apone. UDA sasa tuko ndani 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 kabisa.
Hata sisi hapa tunajua tutashiba. Usipotee Tana River ni nyumbani.
kabisa.
Fikisha salamu zetu kwa rais kupitia mbunge wetu. UDA sasa ni nyumbani. 2027 Tana yote ni UDA damu, ila Said Hiribae
ametulipia karo.
Lakini bado wengi wetu wako mitaani.
Lakini bado wengi watu wako mitaani, shule zote zime.
Tafadhali naibu wa rais, ingilia kati, angalau Tana River iwe na professional wa kutosha. Lakini pia tunasikitika, usafiri tunatatiza, tununulie basi. Written and directed by the great Alphonse Jilo.
Recitations by Gracie Guyato.
Monica Lea,
Gracie Guyato, ngoja ngoja ngoja. Mimi nimeanza, nendeni kule. Elekeni kule. Elekeni kule, niwapatie muda kidogo, si wapawe kitu. Tungoje ngoje kidogo.
Wapate kitu? Ngoje ngoje kidogo. Wamemaliza kupata kitu? Wamemaliza kupata kitu? Galole oye! Mko tayari kusikia sauti ya naibu wa rais? Mko tayari kusikia sauti ya Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Kenya? Kwa nduru na nderemo tumkaribishe Profesa naibu wa rais Kithure Kindiki. Karibu Your Excellency.
Thank you bro. God bless you. Haya, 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 haya. Galole hoi. Galole hoi. Tana River hoi. Nikisema harambee mnasema tuta harambee. Mbona hamuna ama hamjaamua? Mumeamua? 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 Mumeamua eh? Hata hiyo ingine mmesema nimesikia, usione kama sisikii. Bas, kwanza kabisa nashukuru kwa sababu ya vile mmekuja kwa wingi. Wacha niseme kwa ufupi, tumekuja hapa kwa sababu ya kusimama na vikundi vya akina mama, vikundi vya vijana, kwa sababu ya biashara zao. Kwa sababu siku ile tulikuwa tunaomba kura tukiongozwa na Rais William Ruto, tulisema ya kwamba tutashughulikia sana maswala ama maslahi ya watu walio mashinani, kujaribu kuwainua kiuchumi. Tukasema hiyo ndio bottom up.